Katika maombi ya kuliombea taifa hili la Tanzania, lakini pia kuombea msimu huu wa korosho 2023-2024 ili uweze kwenda sawa, lakini pia kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na maombi haya yanafanyika katika kanisa la Sauti ya Mtu Aliye Nyikani lililopo hapa Pachambaye, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, lililopo chini ya mkurugenzi Mzee Macha. Faida Online TV tumefika hapa na kukuandalia taarifa ifuatayo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Niwakumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Tafadhali baki nami.
Kwa majina yangu naitwa Pauli Felix Macha, ni mwanzilishi wa hii huduma ya International Evangelism Church Sauti ya Mtu Aliye Nyikani hapa Mtwara Pachambaye. Lengo la hii huduma au lengo la hii kongamano la leo ni kwa ajili ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania, hususani mkoa wa Mtwara, kwa sababu tulikuwa hapa katikati, nilipata maono kutoka kwa Bwana 2019 juu ya kuombea Mtwara hii, pamoja na ukakasi tulikuwa tunaupitia wa juu ya hasa zaidi zao la korosho. Watu kwa kweli tulipigika. Basi Mungu kaniambia kwamba nianze tuombe, na ni kweli tulikuwa katika kuomba kuanzia 2019, 2020, 2021. Mnamo tunamshukuru Mungu, juzi amekuja Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Mtwara, akatamka wazi kwamba korosho itasafirishwa hapa. Kwa kweli tulikuwa na hali mbaya sana juu ya wakaji wa Mtwara na viunga vyake. Maanake Mtwara hii imechukua ni Newala, Masasi, tukizungumza na mkoa wa Lindi, wote tulikuwa tumeathirika kwa upande mmoja au mwingine. Maanake hapa hatuna viwanda, hatuna nini. Lakini mama alivyozungumza na katamka, sasa hivi korosho tutaanza kuipangua hapa 2026, kesho kutwa amesema tutakuwa tunabangulia hapa. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ibada hii ni kumshukuru Mungu na kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia, na kumwombea makamu wa rais, na kumwombea waziri mkuu, na kumwombea viongozi wetu wa Mtwara hii. Maanake kwamba tuna wakuu wa mkoa, tunataka leo tuombe kuanzia wakuu wa mkoa mpaka na katibu tawala mpaka na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, tutaomba leo hapa.
Naitwa Mchungaji Kevin John Milanzi, ni mchungaji wa huduma ya Sauti ya Mtu Aliaye Nyikani. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuliombea taifa juu ya ustawi wa taifa kwa ujumla, pia kikubwa zaidi kuombea mkoa wetu, maana tulikuwa kwenye changamoto mbalimbali, lakini sasa hivi Mungu amekwenda kuonekana akileta amani katika mkoa wetu wa Mtwara. Hata fursa kama hizi kwamba wageni waje kwa ajili ya ununuzi wa mazao mchanganyiko, tunaenda kuona. Hii yote ndio imetufanya tuone umuhimu na tuone upo wajibu wa kukutana mahali hapa, tuje tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa kutupitisha kwenye changamoto ile iliyopita.
Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Zakaria Aliakungi, ninatunza kanisa la KKKT Mtwara, jimbo la Pwani. Ninamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya leo, maana tumekuja kuomba kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kuombea viongozi wa kitaifa ili Mungu awape hekima, maana tangu mwanzo Biblia inatuhimiza kuwaombea. Waombeeni watawala na wenye mamlaka, kwa sababu wasipoombewa wakatulia kwenye kusudi la Mungu, uchumi na hali tunayotamani hayawezi kustahimili akasimama. Amani ya nchi inategemea sana waombaji ambao wakifahamu zamu yao wanaweza kuiponya nchi. Na ile tunasoma andiko katika Nyakati wa Pili ile sura ya 7 mstari wa 14. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba, nitashuka mimi Mungu na kuiponya nchi yao.
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Monica Chilumba, ninatokea katika kanisa la International Evangelism Church Agape, liko pale Mnalani opposite na ofisi za maadili. Tuko hapa kwa ajili ya siku ya maombi ambayo yameratibiwa na mbeba maono ambaye ni Macha, na mimi kama mtumishi pia nipo kwa ajili ya kusema maneno ya Mungu au kutoa somo la utangulizi kwa ajili ya maombi haya. Na somo letu leo tutakalojifunza linatoka katika Yeremia, hilo ndio tutakalolisimamia. Yeremia 33 mstari wa 3. Nao unasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hivyo tunatakiwa wakati ambao Tunahitaji kusema na Mungu, lazima tumuite Mungu kwanza, kwa sababu yeye ndio kila kitu katika maisha yetu.
Kwa majina naitwa Anamacha kutokea mkoani Mtwara. Leo nimepata fursa ya kuhudhuria ibada hii ya maombi ya kuombea msimu wa korosho mwaka 2023 2024. Kwa kweli namshukuru Mungu, ibada ni nzuri, tumemwona Mungu ameshuka na tumemwabudu kwa sababu yeye amesema tumuombe kwa kila jambo. Kwa hiyo tumetumia ile imani, tumemuomba. Naamini Mungu atafungua milango na kila kitu kitakuwa sawa.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kutokea hapa kwenye kanisa hili la Sauti ya Mtu Aliye Nyikani lililopo hapa Pacha Ambaye, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.